Okay, mimi naitwa Eleida Votoi. Asante sana kumtazama Rick Media Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Rick Media TZ, lakini upande wa YouTube una subscribe kama Rick Media. Lakini niseme asante sana kwa Tecno Camon 15 kuhakikisha kwamba unatunza kumbukumbu yako kwa kuteke picture, na mimi ndio maana basi nahakikisha kumbukumbu zangu zote zinabaki kwenye simu yangu ya mkononi ambayo ni Tecno Camon 15. Leo niko sehemu tofauti kidogo na niko na mtu ambaye kutokea nchini Rwanda, ni msanii wa muziki kutokea nchini humo, lakini yeye muziki wake tofauti na wakwetu, japo kuna wasanii anawapenda. Utafahamu haya mengi na mengineyo kupitia Rick Media, na niko na padre. Yeah, kwa padre sisi kibongo bongo tunaita wale watu wa kanisani wanaohubiri. Kwako wewe jina lako lina maana gani?
Hiyo ni nickname, lakini mimi nilikuwa nataka kuwa padiri. Kulikuwa kuna baki miaka kama 4 au 5 ndio nikatoka. Sasa watu wananiita padiri namna hivyo, lakini jina yangu inaitwa Peter, Peter Claver, lakini watu wengi wananijua kwa padiri juu nilisomea mwapadiri.
Peter. Okay. Okay.
Ndio.
Kwa nini uliacha kuwa padri na ukaingia kwenye muziki?
Naona haiko vocation yangu. Sio vocation.
Okay. Kuna watu maybe wanajiuliza kwa nini bado waende, kuna sababu gani ya msingi watu waendelee kukuita padri, na tunafahamu padri kwamba ni mtu wa kanisani, ama muziki wako unaofanya unaendana na mahadhi ama mirindimo ya kanisani ama kumwabudu Mungu namaanisha.
Nyimbo zangu haiko za kanisani au kumwabudu Mungu. Inatokana na vile vile mtu anaishi na watu kwa amani, kwa upendo. Na waza ndio sababu waliniita padiri.
Ngoma yako ya hivi karibuni inaitwa I Miss You, eh? Na tukizungumzia I Miss You ni kama masuala fulani ya mahaba, mahaba, mapenzi. Wewe ulikuwa unammiss nani?
Sasa ni tofauti na hiyo. Mimi mwaka, unajua kwetu Rwanda kulikuwa vita mwaka 94.
94.
Sasa kuna mtoto wa mkubwa wangu. Mkubwa wangu akakufa, mama yake anakufa. Kisha mtoto anaenda na mama yake mdogo, wanaenda mpaka wanafika Ulaya. Na sikukuwa na habari yake. Hapa juzi juzi, mwaka 18 ndio nikajua habari yake. Nyuma ya miaka kama 14 ndio nikajua habari zake. Sasa hapo tunaanza na pata contact zake, tunaanza sumuliana, andikiana, na ndio nikasema acha niimbe kanyimbo ka I miss you, na mumiss mpaka hivi sijaonana naye.
Mawasiliano naye na huyo ndugu yako ambaye yupo huko yakoje sasa hivi? Na mawasiliano anafahamu kwamba ndugu yake unafanya muziki, ulitaka kuwa padri ukaacha na vitu vingine?
Hiyo yote nimwambia, na yeye pia hakukuwa anajua. Alienda angali mtoto wa miaka 4. Hivi kuna miaka karibu 30. Tunampatia history, hajui mama yake, hajui baba yake. Mimi ndio namufafanulia, na mama mdogo yake wako pamoja, naye alijaribu kumfafanulia hivi, hata lugha hajui, lakini alikuwa anataka kuja kwetu. Hii wakati ya corona inakuja, ndege zinasimama. Tunangoja tu Mungu asaidie wafungue tena akuje au mimi niende hapo.
Okay. Tanzania nini hasa kimekuleta? Tunafahamu unafanya muziki, lakini kitu gani kimekutoa Rwanda ukasema ngoja niende Tanzania?
Miziki nafanya ni ya ku tasema nini? Haiko kazi yangu, kazi yangu haiko muziki. Mimi napenda, mimi mfanya biashara, mchuruzi kule Kigali. Lakini pamoja na kuchuruza nafanya na nyimbo. Sasa nilikuja hapa kwenye biashara, kufika naona mazingira mazuri, nasema acha ni shoot. I miss you hapa Tanzania kwenye bahari, kwetu hakuna bahari.
Na uzuri wa Tanzania hakuna corona. Kwa hiyo ukaja ukakutana na kitu kingine kabisa, watu wanajiachia.
Natoka ndege tulikuwa nafuna nafanya na hivi. Tangu siku nafika hapa hakuna.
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 Okay, tukirudi kwenye muziki, wasanii gani wa Rwanda ambao hata wewe ukikaa ama toka umefika hapa Tanzania unasikiliza nyimbo zao?
Bruce Melodie aliimba Katerina.
Katerina, na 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 na.
Na Meddy.
Maybe.
Nisikia wasanii wawili hapa Rwanda, nyimbo ya Melody na Meddy.
Okay, kama unamkumbuka Melody tayari alishawahi kufika Bongo na akafanya kazi na Romy Johnson, RJ the DJ, alikuwa anafanya naye kazi. Though ngoma imenitoka kidogo, lakini ni msanii ambaye tunamfahamu kwa watu wanaosikiliza muziki, okay? Lakini nataka unifahamu kwa usanii wa Rwanda, huko I mean kwa Rwanda nchini kwako ambako unatoka, wasanii gani hasa wanasikilizwa zaidi kutokea hapa Tanzania?
Wasanii wa hapa Tanzania wanasikia Rwanda. Kuna Diamond wa kwanza, Alikiba, Harmonize, hapo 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 hao watatu tu.
Okay, na wewe mwenyewe unavutiwa na msanii gani kutokea hapa nchini Tanzania? Kwa sababu pia nawe ni msanii, lakini kuna msanii ambaye pia anakuvutia.
Harmonize.
Kwa nini Harmonize? Wakati tuna wasanii wengi Bongo, kina Nandy, kina Zuchu, kina Mbosso.
Harmonize nilikuwa nampenda wakati alikuwa na Diamond kulebo moja. Sasa akaamua kuachana na Diamond. Watu mingi wakasema hivi ataanguka, watafanya nini, lakini alijikaza mpaka hivi ni msanii. Hiyo ya kujikaza, ya kufanya yeye kazi yake mwenyewe, hiyo ndio nilimpendea na atafika mbali.
Sasa hivi Harmonize anamiliki record label yake ambayo inaitwa Konde Music Worldwide. Ina wasanii watano. Kuna yeye, kuna Ibra, kuna Country Boy, kuna Kili pamoja na Chidi, lakini vile vile kuna record label inaitwa WCB ambayo alitoka Harmonize, inaitwa WCB as I told you. Kuna Diamond, kuna Rayvanny, kuna Zuchu, kuna Mbosso, kuna Lava Lava, Queen Darleen, lakini pia kuna record label nyingine ya Alikiba, kama ulivyomtaja hapo, inaitwa King Music. Kuna Alikiba mwenyewe, kuna yule mwingine anaitwa nani? Abdukiba, na pia kuna msanii anatokea Ukonga. Okay, anaitwa nani? Keituga, yes, Keituga. Hizo na Tommy Flavour bila kusahau. Tuna record label tatu kwa Tanzania zinafanya vizuri, zinasimamia wasanii kuanzia audio mpaka video hadi promotion. Ndio maana tukipita mtaani unakuta nyimbo ya Kili inafanya, I mean ya Keituga inafanya vizuri, ama ya Tommy Flavour Mkwano inafanya vizuri. Ukienda huko sehemu nyingine unakuta ngoma ya Ibra inafanya vizuri, ukienda huko unakuta Zuchu na vitu kama hivyo. Nataka kufahamu record label kwa Rwanda zipo? Na kama zipo huwa zinafanya kazi gani hasa kuhakikisha wasanii wa Rwanda wanaweza kusikika kwa Afrika Mashariki?
Kwa Rwanda tuko kama lebo kubwa kama tatu, nazo zinasaidia wasanii. Kuna Kina Music ya Knowless, najua Knowless aliwahi kukuja fanya hapa video. Na wengine watoto wako kama sita. Kwa hiyo Kina Music. Kuna tena Chikas, hapo njo kuko Dani Vumbi na Micho the Best. Hizo ndio lebo ziko na nguvu Rwanda.
Ukizungumzia hata kwa Tanzania, wasanii uliowataja na wengineo wameshawahi kufanya shows uwanjani na wakajaza kwenye viwanja tofauti tofauti kama wanavyovifanya, na tuna matamasha makubwa makubwa. Kwa upande wa Rwanda, wasanii gani wamewahi kujaza uwanja kwa show zao wenyewe, lakini wasanii gani kutokea Tanzania wameshawahi kufanya show Rwanda wakajaza uwanja?
Kwa Rwanda kuna Meddy na Deben au wanaishi Amerikani, wakija Rwanda
Media, the best. Watu wana
watu wanajaa. Kuna kuja tena Bruce Melodie ndio anakuwa watatu. Angalau watu wanampenda sana Rwanda hivi mwa hii masiku ndio iko na vibe, lakini The Ben, Meddy ndio sasa wanajaza uwanja. Alafu wasanii wa kutoka Tanzania, Diamond ndio wa kwanza. Kila siku anakuja Rwanda, stadium inaja. Mwingine mwenye aliwahi kujaza stadium ni Saida Karoli. Yeah.
Changamoto za kufanya muziki ama kufanya muziki Rwanda unazokutana nazo wewe kama msanii na ulivyofika Tanzania, mazingira ya kushuti video, umeonaje?
Kuko tofauti tofauti, mazingira ya Tanzania iko tofauti na Rwanda. Na kwetu ni nzuri, lakini hii bahari hii yenu vitu vingine.
Kwa hiyo changamoto kubwa Rwanda mnaoipata, hamna bahari ya kushutia video.
Tuna bahari na unaona music kwa Rwanda mwaima siku ndio inaanza panda sasa. Zamani walikuwa na imba nyimbo za zinaishia isha kwa nchi, lakini hivi wanaanza imba lugha zingine na ni watoto wako na nguvu, wanafanya kazi kwa nguvu. Kingine unaona kufanya music haiko vitu ya rahisi, inaomba fedha.
Fedha.
Utaweza kuta msanii iko na tuseme nini, iko na talent lakini anakosa fedha.
Talent.
Hiyo ndio changamoto yenye inakuwa kwetu.
Okay. Sisi hapa nyumbani tunafanya muziki, tunatumia platform za mitandao ya kijamii kama Instagram kupush kazi zetu, lakini vile vile tunatumia mitandao mingine ambayo ni mikubwa. Kwa nyinyi Rwanda mnatumia njia gani kufikia watu? Unaweza kusema radio fulani inanibania nchini kwangu labda, lakini unatumia mtandao gani kuhakikisha unafikisha kwa watu ujumbe, muziki wako uweze kufika?
Tunatumia YouTube, Instagram na kuna zingine TV zinatumikia ku YouTube. Unaenda wao wanakukamata kama mnafanya nao interview, unawapa mzigo wako, wanatia ku ma YouTube yao au ku Instagram zao.
Cha kushare na sisi kabisa kuhusiana na kazi yako ya muziki, lakini mtu akitaka kutazama ngoma yako mpya ya I Miss You ambayo ni inspiration song, afanyeje?
Ni kuingia kwa YouTube yangu MPC Padri, vile vile na Instagram MPC Padri na Facebook MPC Padri.
Ndio ataweza kuona muziki wako.
Ndio. Na kuna zingine zenye nilifanya mbele ziko zote. Hii itakuwa ni ya nne.